Kwaje bro?
Fresh ndugu, vipi?
Kama kaa.
Alo fresh, ukicheki.
Ah, fresh, Mungu anasaidia mwanangu.
Ukicheki mishe zinaendaje?
Kama kawaida.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa.
Fresh, sikia mdogo wangu nikwambie. Yaani mwanangu kuna demu ambao ninampenda. Lakini nashangaa mwanangu sasa hivi ameshakuwa chuma ulete. Unajua chuma ulete? Yaani amekuwa mwanangu hatari.
Da! Inasikitisha sana bro. Yaani mwanamke sasa hivi kashakuwa kama chuma ulete. Ina maana unajua anachanganya bro. Kwa hiyo unamaanisha nini labda?
Mwanangu, mdogo wangu, yaani kila siku ukiwa umetulia hivi, mwanangu nashangaa simu hii imeshaingia. Umeona? Anakuambia oh, sijui mwanangu mimi nahitaji mafuta. Oh, sijui hapa mimi nahitaji niende saluni. Yaani vitu kibao mwanangu, huko kazini huko na masela kazini. Unashangaa mwanangu unaacha kazi, unatoka nje unaenda kumsikiliza. Unajua ni mwanangu yaani nachanganyikiwa hata akili, shangaa tu hata sasa hivi hapa namkata unavyoniona hapa. Mwanangu namkata simu tu dakika hii inaingia hapo, tunavyoongea unavyotoka kule ukija hapo tunaongea. Umeona? Yaani mwanangu ananichosha yule mwanamke yani.
Ah. Inafurahisha sana bro. Sasa ngoja nikuulize swali. Samahani kama nitakuwa nakuuzi brother. Ila nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi siku yaani tuseme mara ya kwanza unaanza kukutana naye wewe hapo. Wewe ndio ulimfuata ukamwambia kwamba unampenda au yeye ndio alikufuata akakwambia kwamba anakupenda wewe?
Ni story ndefu sana kama nilivyokuambia mdogo wangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu bro. Nataka nikuulize swali hili moja tu. Hivi bro, unajua nini maana ya upendo? Maana mwanangu, upendo sio kitu kidogo. Alafu ukishasikia masuala ya upendo sio kwamba ni kitu cha kuchukulia kawaida kawaida. Yaani ukishamwambia mtu kwamba unampenda, aisee, sio kitu kidogo. Sasa sijui wewe unaelewa vipi kuhusiana na upendo?
Unajua nini mdogo wangu? Yaani ukishamwambia kwamba mtu nakupenda, ndio basi hiyo mwanangu ndio imepita hivyo.
I say bro, sikia nikwambie. Yaani wewe ujue ni mtu mkubwa. Yaani sasa kama ulivyonitangulia katika kuliona jua mwanangu, basi kila kitu unakijua wewe ndio ulikuwa unatakiwa unielekeze mimi hapa. Lakini cha kushangaza, ngoja na mimi leo nitoe darasa kidogo kwako. Unasikia bro? Yaani mwanamke ukishamwambia nakupenda, shida zake zote unatakiwa wajibike wewe. Sijui unanielewa bro? Cha kwanza, awe anaumwa, awe hana hela ya kula, yaani shida yake yoyote unatakiwa uzingatie bro. Hata kama kwambia ni anaumwa na UTI bro. Hilo yani unatakiwa wajibike. Ndio maana upendo. Yaani ukisikia neno upendo ni kwamba shida za ule mwanamke zote unazibeba wewe na majukumu yake yote unayakabili wewe.
Mdogo wangu, naona umezungumzia mambo mengi sana. Kwa hiyo ina maana hata jikoni ina maana niingie kwa sababu nampenda.
Sasa sikia bro, nikwambie. Yaani pia hilo, yani hicho unachozungumzia wewe hapo, yani mojawapo ya majukumu. Unampenda ndio. Sawa. Inategemea. Lakini katika huo upendo ambao tunaozungumzia sisi ndio kama hivyo. Kwa hiyo sio usiseme kwamba eti sijui kawa chuma ulete, sijui amekuwa vipi, sijui anafanya nini. Brother, hapo unakosea. Mimi nakuelekeza tu kuhusiana na upendo. Hapo unakosea. Ila kama unanidharau, endelea hivyo hivyo. Ndege wako wewe ambao unajua ndege wako wewe atapeperuka, mwisho wa siku utashangaa haupo naye. Mimi nazungumzia upendo bro. Na upendo ndio ulivyo hivyo. Ila kama utanidharau baridi.
Yaani bado wewe ni mtoto sana. Wewe hujajua, bado hujajua huo upendo wewe unaozungumzia wewe. Bado hujajua. Yaani bado wewe ni mtoto mdogo sana yani. Tuulize sisi. Hafu sikia nikwambie. Ukimwona nyani kazeeka, ndugu, kokopa mishale mimi.
Sikia sasa bro, nikwambie. Yaani wewe kalengwa mshale, huo ni uzembe wake. Sasa mimi nakuelekeza ni hivi. Kama sasa hivi watu wengi tunazungumzia oh, mara wanawake sijui hawaeleweki, sijui yule demu ananichuna, sijui demu anapenda hela. Bro, sio hivyo. Na upendo unataka hivyo. Yaani kama ni mtoto wa kiume, chunika vizuri. Sawa? Ila cha kushangaza wewe mwanangu unaanza kuleta biashara za ajabu eti wewe sijui kwa chuma ulete mwanangu. Yaani unafeli bro, ila cha msingi ni hivi. Wewe kama unajidai kwamba eti oh anakuchuna, basi kama una hela za kumpa mzee tafuta hela. Mimi nakuelekeza bro.
Ah, basi mdogo wangu, inawezekana haya maneno unayosema ni ya kweli.
Siwezi kukuamini. Maana we ni mtoto mdogo sana kwangu.
Sikia sasa bro, nikwambie, mimi ni mdogo ndio, lakini nina uelewa mkubwa bro. Ila kwa vile unaogopa kuchunika bro, utapata tabu sana. Mimi nakuelekeza hivi.
Basi sawa, utajua mwenyewe bwana.